Na ndio maana Mungu alikuwa ametengeneza namna gani ya kuweza kumtengenezea mtu haki anapokuwa amekosa, kukawa na sadaka za kutoa. Lakini sasa ndo Kristo Yesu akawa sadaka yetu. Yeye ameshatoa, yani amejitoa kama dhabihu, akafanyika kuwa sadaka, ili sasa sisi tuingie katika ile nuru, kuiruhusu ile nuru iweze kupenya ndani yangu, ikanimulike, imulike na kuiona giza iliyoko ndani yangu. Na sio kuiona tu, imulike, ione, na mimi niiruhusu ile nuru ya Kristo iondoe ile giza. Hizo ni hatua. Kwamba we kuruhusu tu ile nuru ingie ndani yako, hiyo ni hatua moja. Na kuruhusu hatua imulike, nani nuru imulike giza lililoko ndani yako ni hatua nyingine. Unaweza ukaruhusu nuru ikaingia ndani yako, lakini ukaizuia isimulike. Kwa sababu kile kitaka kumulika ushaleta dhambi, shaka hapo mbele. Kile kitaka kumulika ushaleta dhambi, shaka hapo mbele. Kile kitaka kumulika ushaleta dhambi, shaka hapo mbele. Nuru inakosa kufanya kazi yake, inashindwa. Na unaweza ukawa umeiruhusu imulike dhambi na ikaiona dhambi, lakini ukasema no, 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 dhambi hii ni yangu, naikumbatia. Udhaifu huu ni wa kwangu, mimi nautaka. Kwa hiyo wewe kwako ukaona kwamba kufanya hayo ni sawa. Kwa hiyo unapokuwa hujaruhusu ile nuru iweze kuondoa sasa lile giza ndani yako, basi utabaki ukisema umeokoka, lakini ile nuru haitafanya kazi. Ndio pale anasema kwamba nuru mimi nilikuja, lakini watu wakapenda giza. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawajataka kuiruhusu ile nuru ya Kristo iweze kupenya ndani yao na kuweza kuondoa vitu ambavyo viko ndani. Niseme hivi kitu kimoja, ili uweze kuyafurahia maisha ya wokovu, kuna vitu ambavyo labda vingine havionekani kila siku, ama vingine vinakuwa havijaanza kutenda kazi kwako, lakini vinakuja kutenda kazi baada ya muda fulani. Tutakuja kuiona hiyo baadaye. Kwanza hiyo ni kitu kiko kwenye somo letu la ukombozi wa Jumapili, tutakuja kujifunza baadaye. Lakini kuna kitu tu nataka nikiseme hapa kwamba wakati ambapo mtu umeokoka na umeruhusu sasa nuru ya Kristo ikaingia ndani yako, mamlaka ya kuiruhusu iweze kugusagusa vile vitakataka ambavyo vimekaa humo ndani yako inatoka kwako. Yeye hawezi kuingia akachukua akafanya kwa nguvu, hapana. Wewe ndio utamruhusu. Na ndio maana tunaambiwa tuwe tunaomba. Wewe ndio unaujua udhaifu ulionao. Hakuna mtu asiyejua udhaifu wake. Mimi mtu usinidanganye. Unaujua udhaifu ulionao. Na unapoujua udhaifu wako wapashwa umwambie. Usichukue tu kwamba kawaida kwamba yeye atakuponya, sio atakufanya nini, sio utakwenda utaikiwa mikono. Hapana. Wewe ndio mwenye mamlaka. Na wake Mungu ametoa utashi. Wakati anamuumba mwanadamu alimpa utashi. Utashi uliobeba maamuzi. Maamuzi ya kukufanya wewe ujue utake nini na usitake nini. Kwa sababu aliweka utashi ndani yako, yeye ili abakie kuwa Mungu hata kuja kuondoa kitu ambacho wewe hujamwambia. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hatafanya. Hatafanya. Ndio maana leo mpaka leo tuna watu wameokoka lakini bado wanaishi na mapepo ndani. Kwa sababu hawajataka yatoke. Na wanaweza wakasema kwamba wengine mbona wametaka, mbona tu wamekuja kuombewa ili aweze kutoka. Kutaka kwa mtu kuko ndani ya moyo wake, sio kwenye kinywa pia. Kwa sababu tukizungumza maana ya toba, toba tunazungumzia ni kwamba mtu unatubu alafu unaacha. Yaani ukishatubu unageuka hivi, sioni tena kule. Lakini unapotubu alafu bado wewe umeendelea kuitazama, lazima itakuwa mtego kwako. Na watu wengi ndio wako hivyo. Ndio maana unakuta kwamba mapepo yanakuwa hayawaondoki watu. Hata yakiwaondoka, mapepo wanajua huyu ni rafiki yetu jamani. Watatoka hapa kwa sababu wameogopa uwepo wa Mungu, wataenda kule nje ya geti watakungojea. Wewe ukitoka tu hapa wanaenda wanakukamatia kule. Wanasema twende rafiki yetu. Hata wanajaribu kuondoa. Wewe si ni rafiki yetu. Mnaenda mnaendelea na maisha yenu. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu wewe hujataka, yani ufike mahali pa kuichukia dhambi, ufike mahali pa kuchukia yale mambo yasiyo ya kimungu. Sasa yeye Mungu hatendei kazi kile ulichosema, anatendea kazi yale maamuzi ya moyoni mwako yakiwa yameambatana na maneno ya kinywa chako.
Basi ndio atakuja, atasema mtoto kweli amekataa, wacha na mimi ni mtolee. Lazima kuonyeshe majuto ndani yako. Lazima kuonyesha kutokuitaka kile kitu ndani yako. Sio unasema mimi simtaki, lakini mimi simtaki. Simshaona msichana akitongozwa zamani. Anajifanya kama vile hataki, lakini kumbe anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka kusema nini? Sasa hiyo ndio tabia ya mtu, anajifanya kama vile hataki dhambi, lakini dhambi ndani ya moyo wake ipo. Na ndio maana si Jumanne ile kwenye somo la muhimili nikasema kwamba hatuishi ama hatupaswi kuishi kwenye wokovu kwa kuvumilia, kwa maana kwa kuzuia hisia zetu. Hisia hatutakiwi kuzizuia. Huwezi zuia hisia, kuna siku zitakupita nguvu. Hisia unatakiwa ukabiliane nazo, uhakikishe kwamba zimekufa. Kuna mtu ananielewa hapa? Nilisema ni Jumanne nikasema hata ukimwona mwanamume umuone ni mti, ukiona mwanamke uone ni mti. Kwa hiyo hisia zako zimekufa, zinamsubiri nani? Yule aliye wa kwako, Mungu aliyemweka. Sio kila ukiona msichana unachumbia. Kila ukimwona huyu mzuri, mimi namwacha yule. Huyu mzuri, namwacha. Tunajifunza ya kwamba lazima ndani yako kuwe na kukataa. Yaani ufike mahali unachukia, lakini unajikuta tu umefanya. Ndicho alichofanya Paulo. Paulo pamoja na kwamba alikuwa sasa ameshampa Kristo maisha yake, alikuwa na dhambi ambayo ilikuwa inamchoma kama miba. Kila hataki. Lakini anashangaa huyo kishamkamata. Hataki. Sasa kaa anamsihi Mungu, anamsihi Mungu, anamsihi mpaka mwisho akamwambia wewe, neema yangu acha ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi kile nisichokipenda ndicho ninachokifanya, na kile ninachokipenda mimi sikifanyi, kwa sababu moyo wake unatamani kufanya vyema, lakini anajikuta ameshaanguka. Anasema ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta mtu hiyo dhambi ipo. Kwa hiyo hata kama mtu umeingia kwenye maisha mapya, kwenye wokovu, lakini unakuta yale maisha mapya yanakuwa hayaonekani. Kwa nini hayaonekani? Kwa sababu haujakuwa mtu mpya. Kwa sababu ili uwe mtu mpya ndani ya Kristo, lazima ukale uondoke. Yaani lazima vile vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua zamani lazima viishe. Sasa vinaisha kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba umeokoka leo basi kila kitu kitaondoka. Ana hatua zake, ana hatua zake, ana hatua zake. Baada ya muda fulani, lakini ukiwa unafundishwa sasa. Lakini kama umekaa tu wewe uko huko tu, ile hali itabaki, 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 na ndio utakuwa ni mtu wa kuinuka, kesho umeanguka. Leo umeinuka, kesho umeanguka. Leo umeinuka, kesho umeanguka. Na kuona kwamba wokovu ni mgumu, lakini kumbe kuna jinsi ambavyo kuna mahali haujaweza kutambua namna gani ya kuweza kufanya ama kuishi. Kwa hiyo maisha mapya ndani ya wokovu ni kuokoka. Na tunapozungumza kuokoka, hii sasa nitolee mfano. Tunapozungumza masuala ya kuokoka, nitolee mfano labda kwamba uko kwenye, umepata ajali. Uko kwenye eneo labda hapo kwa Matias umepata ajali. Kwa hiyo mko hapo mmelala, mnangoja msaada. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajaokoka ni mtu ambaye yuko katika mazingira ambayo ni mabaya, ambapo sasa mmoja amesema ama hajasema, lakini mazingira alionayo na hali alionayo yanamhitaji msaada. Kwa hiyo kuna watu ambao hata wasiposema wanataka kuokoka, lakini ukiwaangalia tu jinsi wanavyoishi unajua kabisa huyu mtu anamhitaji Kristo, lakini bado anajifanya ni hiyo. Sasa umepata ajali uko pale barabarani umelala, alafu bado unajifanya kwamba niacheni, watu wamekuja kukusaidia, uko hapo una bleed kila mara unasema niacheni, niacheni. Sio kama mnaelewa. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo sasa unakushangaa huyu. Lakini kumbe ukianguka pale ukiona watu wamekujia ndio unasema jamani nisaidieni, siwezi yaani ndio sasa unaanza kuelezea ule msaada unaohitaji, kwa maana kwamba ni hali gani ulionayo. Unaanza kuelezea ile hali ambayo unaoisikia kwenye maumivu nasikia wapi, basi ndio kama ni kukubeba kupeleka hospitali wakupeleke, kama ni nini cha kukusaidia wakusaidie. Kwa hiyo tukizungumzia kuokoka, kuokoka sio dini, wala sio dini ya mtu awaye yoyote. Sana sana nitasema ni dini ya Yesu Kristo aliyoileta. Lakini ni Kristo Yesu alikuja, maana alikuta accident ilifanyika kwenye Mwanzo sura ile ya 3. Pale ndipo ajali ilitokea. Na ajali ile iliwaweka watu kwenye eneo lile mpaka Yesu Kristo alipokuja. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja ndio ameshuka kwenye lile eneo la ajali sasa. Umeona? Na ndio kuja sasa kuanza kuwatoa watu, kuwaponya watu majeraha, kuwakomboa watu, kuwatengeneza watu, ili kuwaweka watu wakae sawa ama wapone na warudi katika ile hali ya uhalisia ambaye Mungu alikuwa amekusudia kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo tukizungumza habari ya kuokoka ni hilo kwamba Yesu alikuja ili kutuokoa, atuondoe katika yale maisha ya zamani, tuingie katika maisha mapya. Yapi? Yaliyobeba makusudi ya Mungu ya uumbaji. Kwa hiyo ndio maana ya kuokoka. Kuokoka sio dini mpya. Wala mtu asikwambie mimi kwanza sijui bwana, nyinyi neema iwatoshe tu, lakini mimi sio mlokole, mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio mlokole, mimi nimeokoka kwa sababu nimeokolewa na Kristo Yesu. Kwa hiyo katika kuokolewa na Kristo Yesu ina maana kwamba nimekubali aniondoe katika lile eneo ambalo lilikuwa ni la ajali. Kwa hiyo sasa amenichukua. Anaponichukua sasa anakuleta kwa daktari. Sasa unapoletwa, ndio maana ukishaokoka unaletwa kwenye nyumba ya Mungu. Unapoletwa kwenye nyumba ya Mungu, mafundisho yote ambayo tunaofundisha ni mafundisho yanayokwenda kuganga majeraha, ni mafundisho yanayokwenda kuponya vile vidonda na zile alama, ama kama ulivunjika mguu, kama ulifanya nini, kwa sababu kuna watu kila unapofundisha unakuta tu lile neno ni langu, neno ni la kwangu, neno ni la kwangu, neno ni la kwangu. Ina maana kwamba katika eneo la ajali wewe uliumia sana, ama uliumia katika maeneo mengi. Kwa hiyo pale unapoletwa mahali hapo kwenye nyumba ya Mungu ni kwamba ufundishwe ili sasa kimoja kimoja kiweze kutoka. Yaani wakati unapofundishwa, sijui kama mtanielewa, lakini mnielewe tu mtakavyoweza kunielewa. Unapofundishwa na ukaruhusu lile neno likafanya kazi kwako, kuna malaika manesi wanafanya kazi ya kuhakikisha yale majeraha ya rohoni ya kwako yanagangwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anajua kuna hospitali kule mbinguni? Kuna mtu anaelewa kwamba kuna manesi ambaye ni malaika wako kule mbinguni? Kuna mtu anajua kwamba kuna spare parts zetu kule mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, kama mimi maisha yangu, kwenye maisha yangu tu ya kukaa, nimekuwa nikiumizwa. Nimekuwa nikiumizwa ndani yangu, nimebeba uchungu, ndani yangu nimebeba hasira, ndani yangu nimebeba makorokoro, kwa sababu nimekuwa nikiishi katika maisha ya kugandamizwa, ama ndani yangu kuna nini? Ninapokuwa ile ni ajali, niko kwenye eneo la ajali. Ninapochukuliwa pale sasa nikaletwa kwenye nyumba ya Mungu, alafu sasa nikakutana na neno ambalo linaenda kugusa yale maeneo yangu. Ina maana malaika wako kazini sasa, wamekuja na vifaa vyao kwenye kitanda chako cha rohoni kukuganga. Sio kama kuna mtu ananielewa? Kukuganga na kutengeneza. Unashangaa ukitoka pale unasikia moyo unasema, leo nimekutana na neno langu, nasikia uponyaji ndani ya roho yangu, nasikia kukua, nasikia nimepona, nasikia hivi, nasikia ukombozi. Ndio maana mimi nasemaga nafundisha ukombozi, lakini nasema lile neno tu lenyewe, kwa sababu ninajua kabisa kwamba kuna malaika wako kazini wanafanya kazi. Sio lazima mtu utapike ndio ujue umefanyia ukombozi. Wako malaika special wanafanya hizo kazi katika ulimwengu wa roho. Wewe utakachoshangaa, utashangaa tu unaona kwamba juzi yangu sio leo yangu. Juzi mbona nilikuwa hivi, mbona leo niko tofauti? Si kweli John? Yeah. Unaona kabisa kwamba hapana, kuna kitu kinafanyika ndani yangu. Kinachofanyika ndani yako, wako madaktari, wako manesi ambao walitumwa kwa ajili yako. Ulipookotwa kwenye eneo ambalo lilikuwa ni la ajali, ukaletwa kwenye nyumba ya Mungu. Na ulipoletwa kwenye nyumba ya Mungu, sio mimi nasema na wewe, ni Bwana anasema na wewe, kwa sababu anajua majeraha yaliyoko kwenye nafsi yako. Haleluya. Anapoyajua ndipo anaachilia na malaika, wewe nenda kamgange Mika, wewe nenda kamgange Johnson, wewe nenda kamgange yule dada, wewe nenda kamgange yule. Kila mmoja anapokea uponyaji wake, anakupokea ukombozi wake, anafungwa vidonda. Mwingine anarudi nyumbani, akifika tu nyumbani anabaki tu haleluya. Yesu anaumbika kwa upya. Haleluya. Maana kila alipokuwa akipita, mtu huyu alikuwa na vidonda kila mahali. Kila mahali alipokuwa akipita, akigusa kidonda kinauma. Yuko kwenye wokovu lakini anasikia kidonda kinauma. Kidonda kinauma. Maana amegusana na mtu, mara ameumizwa, mara amefanya hivi. Lakini akisha kutana na malaika akamganga, anashangaa, anamfunga bandage, paka dawa, anamfunga bandage. Pale ulipokuwa unakwaruzana napo kila siku, ukipita hautasikia maumivu, maana bandage ndio itakuwa iko juu. Kama kuna mtu alikuwa kila siku anakuchokoza, unaumia, siku hiyo hautasikia kuumia. Kwa nini? Somo la msamaha labda lilipita, somo la kutengeneza labda lilipita. Kwa hiyo utasikia moyo wako umeponyeka. Kwa hiyo utatembea, hata akikusema vibaya, hata akikutukana, utasikia kama inapita fyo, inaenda zake. Kwa nini? Hakuna kitu tena pale. Malaika wamefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ndio maisha mapya ambaye tunapozungumza habari ya kuokoka, hayo ndio maisha. Ni lazima katika wokovu, katika maisha yetu ya wokovu, safari yetu ya kwenda mbinguni, kila iitwapo leo kuna kazi inafanyika katika maisha yetu. Hatujafika bado, tunatembea bado, safari ni ndefu, na katika safari hiyo tunachuchumilia ili tuweze kufika. Lakini majeraha yanapokuwa ni mengi, ndipo yanagangwa kwa hatua na hatua, hatua na hatua. Ndio maana unakuta hospitali kuna waliovunjika miguu, mguu ule hawezi kupona wala kuungwa, unasikia atundikiwe chuma, awekwe chuma ndani. Ushakutana na watu wamelala miguu huko juu mwaka mzima, ageuki, yuko juu. Sasa kuna mwingine uponyaji wake wa kiroho anatundikiwa mguu yuko pale juu, anakuwa yeye yuko tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katundikiwa chuma kwa sababu alivunjika sana, aliumia sana, lakini lazima apone. Kwa hiyo anakuwa na muda wa kufanyiwa hayo, na anakuwa anachekiwa, akiangaliwa kila mara, kila mara, kila mara. Baada ya muda fulani unashangaa yule mtu amepokea uponyaji. Ndio maana ya kuokoka. Amen. Basi nilitaka nianze msingi tu. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Na kwa sababu hiyo basi tunaishi, yani unapokuwa umeokoka sasa, hayo ni maisha ambayo tunaishi mara tu baada ya kumpokea Yesu. Sio kwamba yanakuja baadaye, yana immediately. Ukishamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi hayo maisha ndiyo yanakuja, yanaingia ndani yako, wanaanza. Ulishaona, nikupe tu mfano hospitali, wacha tu leo nizungumze habari ya madaktari. Ulishaona mgonjwa anapelekwa yuko mahututi. Wakati mume wangu kabla hajafariki tulimpeleka kwanza tulimpeleka Windumanda. Windumanda nikaona mtu amekufa pale, chumba kile mtu amekufa, nikasema next ni mume wangu. Tulimpeleka, anasema sasa amefunga kauli. Tukasema tunataka mgonjwa wetu. Tupelekeni Muhimbili. Akasema sisi haturuhusiwi, labda tuwapeleke Ilala kwanza. Tukasema tupelekeni. Tukaenda Ilala. Usiku, yeye anasema habari ya usiku. Maana niliwaambia nipeni mgonjwa wangu niende naye nyumbani. Nikawa mkali kama nini. Daktari anasema hatumtoi kwa sababu hatuwezi kukupa mgonjwa kaenda naye nyumbani. Basi ndo kasema tupelekeni, wakatupeleka. Tulipofika Ilala tukapewa, nikaongea na mtu mmoja akanipatia daktari pale. Yaani alifika tu hata kutoka kwenye kile kimachela kile. Pale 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 aliandikiwa hao, tukaenda Muhimbili. Tumefika Muhimbili saa 8 ya usiku. Sasa nataka kusema kwamba ulishaona mgonjwa anapofikishwa pale hapo casualty wenyewe wanasema anavyohudumiwa. Sasa huyu alikuwa yuko anataka kufa. Hali yake ni mbaya. Mtu ambaye hajaokoka ndio hali alionayo. Kwa hiyo maana yake anajulikana, anasikiliziwa tu ni lini atakufa. Kwa hiyo alivyofikishwa tu pale, sasa hiyo hasemi, atikisiki, yani ashakufa nusu. Amefikishwa tu pale yuko tu hivyo. Yaani madaktari huyu amechukua hivi manesi, yani walimchukua kwa mvuruto pale pale, haya drip, walimwekea drip kama chupa 6, hata lisaa halijaisha. Kidogo ndo tukaanza kuona mguu unaanza kwenda hivi. Yaani uhai ndio umeanza kurudi. Sasa natoa huo mfano. Wakakaa naye pale mpaka ile asubuhi ndio akafungua macho kwamba akajua kwa hapa na hivi, ndio akampeleka kwenye wodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini nimetoa mfano huo? Niliona kile ambacho kilifanyika wakati huu. Aliwafikishwa tu pale, hakupelekwa wodini kwanza wala kupelekwa mahali popote. Pale pale alipata zile huduma. Sasa inategemea mtu amekutwa na Kristo akiwa kwenye hali gani. Kwa hiyo ile hali ambayo uliyokutwa nayo ndio pale pale Kristo huwa anaagiza malaika kuanza kukuhudumia. Sasa kuna watu wengine mtu anasema kwamba bwana ukiokoka, mimi niliokoka bwana milango yangu ikafunguka, lakini wewe uliokoka ya kwako haikufunguka. Kwa hiyo kila mmoja ni kwa jinsi gani alivyokuwa ameumia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tumeokoka ama tukizungumza habari ya wokovu, hayo ni maisha mapya ambayo tunaanza kuyaishi immediately tukishaokoka, na sio baada ya miaka, bali tunapokuwa tumeokoka tu ndipo tunapoanza kuyaishi. Nimemaliza kufundisha.